Na zaidi ya wabunge 10 wako taabani baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kuthibitisha kuwa imekamilisha uchunguzi dhidi yao kuhusu matamshi yao yanayoaminika kuwa ya uchochezi na kuwasilisha faili kwa idara ya DCI ili wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Miongoni mwa wanasiasa hao ni mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama na wa Dadaab Farah Maalim. Bramwel Bwire na taarifa zaidi.
Mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, wa Kapseret Oscar Sudi na wa Dadaab Farah Maalim ni miongoni mwa zaidi ya wanasiasa 10 ambao Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC inapendekezwa watiwe mbaroni kwa matamshi yao yanayoaminika kuwa ya uchochezi.
Utterances such as us versus them, particularly from political class, continue to divide the country, and this must stop immediately.
In fact, we have concluded some of these investigations. Twina Dan Wanyama, twina Farah Maalim, twina Oscar Sudi. We are awaiting their arrests from the DCI and finally for them to be charged by the DPP.
Cheche kali za kisiasa tayari zinaendelea kutolewa na wanasiasa kwenye mikutano ya kisiasa, hili likiwatia tumba joto makamishna wa NCIC wanaosema cheche hizo zinasababisha taharuki nchini. Isitoshe, tume hiyo imeonyesha hofu kuhusu visa vya utekaji nyara wa vijana nchini.
If they have made any criminal offenses, they should be arrested, informed of the reason for their arrests, taken to the police station, charged, and finally presented to a court of law within 24 hours.
Hivi majuzi NCIC ilipendekezwa kukaza kamba zaidi kwa sheria dhidi ya ndimi za moto za wanasiasa, haswa katika mitandao ya kijamii. Viongozi wa kidini wakipendekezwa kuweka breki ndimi hizo na kukumbatia midahalo, ila wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanashauku iwapo NCIC ina uwezo wa kudhibiti na kukomesha cheche za uchochezi.
Let us deal with the root cause of this problem. Our Gen Zs have a problem. They should address those problems in the right platforms. But our leaders must show the way first.
We feel that its independence has been undermined, and that is why it can summon politicians. And if you belong to the government, you can say whatever you want to say. Look at what is happening during the presidential rallies.
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa idara ya polisi kuona iwapo itatekeleza mapendekezo ya NCIC kwa kuwachukulia hatua za kisheria waliotajwa ama itasalia tu kuwa vitisho baridi vinavyopuuzwa na wanasiasa.
Mwami Yesu itsomiwe.
Bramwel Bwire, KTN, Kisumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bila shaka Bramwel Bwire ameuliza maswali mazito kwenye taarifa hiyo. Je, NCIC ina meno ya kung'ata ama ni meno ambayo ni mapengo? Ni swala ambalo tutajibu huko mbeleni. Wapo hao 10 wanaotaka wachukuliwe hatua, watachukuliwa hatua za kisheria. Tuelekee Malindi ambapo jamii zinazoishi karibu na